Upate raha kwenye maisha yako uliyokuwa umeyakosa. Aisee, tunakwenda kupanda viwango vingine. Mwambie mjirani yako hapa sio pa kawaida. Mwambie hapa sio pa kawaida. Pana Mungu. Pana Mungu. Yupo Yesu anayetoa huduma. Watasema watachoka na usiku watalala. Waliponiuliza wewe uko wapi? Nikamwambia niko na Mwaikali. Nikasema niko na Mwaikali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe akasema Msumbe tunaomba Bwana. Nikasema hauwezi kunikuta mtu wa Mungu, maana huko mliko ni mbali mno. Nikamwambia mimi huku niliko ni mbali mno. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema tuko tayari kukulipa gharama yoyote ubaki hapa. Nikamwambia itawezekana, tunafuata wingu la Bwana linakokwenda. Tunafuata wingu. Tunafuata wingu linakokwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitembea babani, saizi salamu tulionayo baba mchungaji, tunasema vipi? We Mwakyaba Mwaikali. Akisema Mwaikali, wow. Akisema mimi Mwakyaba, anambia we amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Akisema vipi wewe ni Mwaikali Mwakyaba? Akisema Mwakyaba, anambia amani ya Bwana iwe nawe. Akisema Mwaikali, wow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Bwana inakaa ndani yake? Tupate mtu kama huyu Mwaikali ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake, mtu mpole, mtu mnyenyekevu, mtu mwenye maadili, mtu mnyenyekevu, hana neno chafu, hana neno baya, hajawahi kupiga watu, hajawahi kutukana watu, hajawahi tokea. Mwaikali nampenda. Mwaikali uishi milele. Mwaikali uishi milele. Mwaikali uishi milele. Ufanikiwe Mwaikali, usiugue Mwaikali, usiumwe Mwaikali, uwe na maisha marefu, ule unachokitaka, upate magari ya kutembelea mazuri. Ni mpole baba wa watu, sauti ya unyenyekevu. Yaani kule wachungaji wakiinuka anawapoza, anasema acheni wachungaji, tumwachie Mungu. Ni baba wa kufunga. Umewahi pata watu askofu anayefunga? Yule ni mzee anayefunga, ni fungo, anamuomba Mungu, anafunga. Ndio maana tunaiona neema, tunaziona baraka. Ni hatari sana ukatembea na shetani bila kujua kwamba ni shetani. Itakugharimu, itakugharimu. Maana ukitembea na pepo na wewe utakuwa pepo. Iwe sio utakuwa pepo. Popote utakapotembea utanukia upepo upepo. Popote utakapotembea unasema huyu ni mfuga majini. Popote utakapotembea unasema huyu ni Freemason. Muonekano wako tu utakuta anasema hivi na wewe unasali. Kwa sababu pande ulioko hayuko Mungu. Hii kuna bunduki na mitutu ya kufunga wachungaji wapako mafuta. Unajisikia?